CDF bursary ipo kwa sasa, ambapo ilikuwa imetupiliwa mbali na sheria ya nchi, lakini kwa sasa hivi wazazi ambao mko na watoto katika shule za upili na chuo na macolleges, mkuwe na tumaini ya kwamba mwezi wa kwanza ama mwezi wa pili watoto wakirejea shuleni, atawatangazia kutoka kwa ofisi na ataleta makaratasi, mtajaza, mtapewa pesa, watoto wenu wasisumbuke. La pili, nikiwakilisha mbunge kwa upande wa basari, ningependa kuwajulisha mnisaidie wazee wa nyumba kumi. Mbunge amehakikisha ya kwamba watoto yatima ambao hawana mzazi mmoja ama hawana wazazi kwa jumla, hao watoto watapewa nafasi kubwa katika kupewa basari.
Yes. Muda.
Hao ndio hawatabaki nje, hata ikikuja kidogo atahakikisha ya kwamba mumepokea. Tumeelewana? Kwa hivyo ningependa wazee wa nyumba kumi tukue na majina ya wale watoto ambao hawana wazazi, moja ama wawili, ili tukue na list, ili ikitengenezwa pale tuhakikisha kwamba hawabaki nje.
Asante.
Kumalizia, mimi niko Sawa.
Na mimi nawashukuru mkono kwa mchango kangu kidogo. Kamchango tunapenda sana. Sawa sawa, mtaraji wao huyo. Sawa sawa, sasa nkage yabonera ache password na ache kwa kaya. Haya, wale waliokuwa wanakuja. Na naomba familia muunge tena nyuma yao kwa ajili ya sanda kule nyuma, muunge tena. Ina maana wakitoka hivi nyewe mnaingia pia. Jamani, tukaze miguu, tukaze miguu. Ndio. Sababu ya muda. Sawa jamani, inapendeza sana. Na niombe hivi, wakati wanakuja wao wakitumbuiza tumbuiza, wengine nao tujiandae. Itakuwa ni nafasi ya familia ikitoka, wengine tutaunga tena nyuma, tuone mwili moja kwa moja. Na niombe hivi, kama unajua huwezi kuvumilia, una majonzi, una huzuni kubwa, naomba usije kuona mwili, maana utatupa kazi mara mbili. Hatupendi kubeba watu tena kutoka mahali hapa. Kama huwezi, naomba usije. Na kama una rambirambi yako, chombo kipo pale, wakati unapita ukiona mwili, unaacha rambirambi zako mahali pale, kwa maana kwamba rambirambi za pesa. Hiyo inapendeza. Hicho ni kikundi alichokuwa kishiriki mwenda zake marehemu James Magaigwa alimaarufu Mango. Ni furaha zao wanatoa za mwisho, maana hawatamuona tena. Baada ya hapo inakuwa kwamba vumbi linarudia, vumbi mavumbi ulitoka na vumbi utarudi, inakuwa inarudi hapo. Kwa hivyo upendo uliokuwepo katikati yao.
Mjiandae na sanda yenu. Hao wakimaliza tu isiwepo ngapi? Isiwepo nafasi, mjiandae. Mwenyekiti. Jamani, ni huzuni tena ni furaha. Ya. Ndio. Jamani, inapendeza. Aha. Imegoko wiki na machichi. Ndio maana bagambe igeno ni nyangi ya mwisho. Kwa hivyo tuwafanyia nyangi ya mwisho ama sherehe ya mwisho. Jamaa wanafurahia sana. Ina maana wamepoteza mtu wa maana sana kwenye kikundi hicho. Ndio. Sasa kabla familia haijaja, familia imeomba kwamba iwekewe wimbo wa kwaya DJ kwaya kwa ajili ya familia.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Salamu aleikum. Mbele yenu kikundi cha Wananyang'ichi. Kikundi hichi kinashughulika na mambo na ufugaji wa ng'ombe wa maziwa, vile vile kinashughulika na mambo na ukulima, na vile vile kinaweza kushughulika na mambo na uwekezaji pamoja na ukopaji. Kabla niendelee, nitoe tu machache ama niwatambulishe wale viongozi tu kwa ajili ya kuevu tu.
Kiufupi sana.
Kiufupi tu, mwenyekiti wa maafa, naomba kawevu mkono wako.
Pungie mkono.
Mwenyekiti wa nidhamu,
Nidhamu sawa.
kiranja wa kikundi,
Prefect huyo.
na vile vile katibu wa kikundi hichi,
Katibu mwandishi.
mhazini wetu,
Pesa huyo.
na vile vile organizing secretary Bwana Mipango.
Wana mipango. Asafi Msekibai.
Asante kwa hayo machache. Nina labda machache kwa ajili ya kunena mbele yenu ili baadaye tuweze kutoa na sisi tuungane kama mlivyofanya hapo awali. Kwanza kabisa, aliyelala alikuwa anashikilia nafasi ya naibu mwenyekiti kwa upande wa starehe na maafa. Tuna machozi makubwa baada ya kumpoteza. Alikuwa ni wa maana kwetu na ni wa msingi sana. Acha Mungu atuzibie pengo. Pili, nipende tu kuongea kiufupi kuhusiana na alivyokuwa akitusaidia na tulivyosaidiana. Awali yeye sisi katika nimeongelea vipengo viwili. Hivyo vitengo viwili ni kwamba katika hali ya ukopaji na uwekezaji tuliweza kuwa pamoja kwa hali yoyote ile hadi tamati alivyokuwa ametuacha. Kwanza katika ugonjwa wake tukiwa kama wanakikundi tulishirikiana naye sana, hasa tukaweza kuleta hata rambirambi kwa ajili ya ugonjwa wake. Pili, katika hali yake ya ukopaji alikuwa tu ametoa hisa zake vizuri, ni mchangaji mzuri wa mawazo pamoja na nguvu kazi. Na hapo alibahatika kuanzia mwaka jana hadi leo alikuwa na shilingi katika uwekezaji 15,500. Na katika hali ya ukopaji, naomba hili familia mlielewe, akawa amekopa shilingi 23,100, na baada ya hapo akawa ameweza kulipa mkopo wake wa shilingi 6,700, na hiyo hela ikawa imebaki shilingi 16,400, ambapo hiyo deni kama wanachama tumelifutilia mbali, hatutamdai. Na
Amina, amina.
kwenye hisa zake ni vizuri kwamba baada ya muda wa mwezi mmoja familia watafuatilia kwenye kikundi, hisa zake atarejeshewa shilingi 15,000. Hizo zipo.
Asante.
Kwa kuendelea, Ndugu yetu tulimthamini sana, hata katika hali ya mazishi tulivyoendelea hapa, mchango wetu tuliwakilisha shilingi 15,000 kwa ajili ya shughuli hizi. Na vile vile kwa sababu shughuli hii mwenda zake alipenda sana masomo, sisi kwa nafasi ya kikundi tumeonelea kwamba kuna mchango mlianzisha hapa.
Amina.
Kabla tuondoke hapa, tutawakilisha kwa ajili ya kuwasindikiza na shilingi 15,000 kwa ajili ya yale masomo watoto wetu ambao wamebaki mwaka kesho waje waende shuleni.
Makofi jamani. Yeah. Ndio hivyo.
Swala la tatu, nipende kutangaza nafasi yake iliyobaki kwenye chama iko wazi kwa wanafamilia, mnakaribishwa. Na vile vile nafasi zingine zipo kwa wale wengine mngependa kujiunga na sisi. Mwisho, kwa sababu hatutakuwa na mambo mengi, tumekuja hapa kumsindikiza mwenzetu ili kana kwamba tuonyeshe kwamba alikuwa ni wa maana kwetu. Tunaomba kwa heshima na taadhima msimame kwa heshima zake za mwisho ili kumpa mkono wake wa buriani katika heshima za mwisho. Ndugu waombolezaji, kwa heshima tusimame muda wa dakika moja. Basi kwa wale mmefanya hivyo, tutainamisha vichwa vyetu na tuseme kwamba Mungu aliye juu acha mwenyewe atamweka sehemu anajua. Asanteni sana, karibuni kwa kikundi cha Wananyang'iti. Na tunaomba tuwakishe zawadi yetu, mweka hazina.
Muhusika kwaya kwa ajili ya muhusika huyu hapa. Asante.
Asanteni, asanteni, asanteni.
Barikiwe na Bwana, acha jina la Bwana.
Ila samahani DJ, tutatokaje kwenye uwanja bila kututoa? Wewe vipi bana? Tusindikize.
Aha. Tuwape nafasi yao, tuwape nafasi wafanye mbwembwe zao za mwisho kwa ajili ya kuaga mwili wa marehemu mwenda zake. Hiyo inapendeza sana. Aha. Aha. Hiyo naona pale sanda zipo kama tatu. Wapo pale wake zake na marehemu. Naona pale vijana wanakuja. Inapendeza sana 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 sana. Aha, naona shemeji zake na marehemu wako pale pia. Aha. Inapendeza bwana, inapendeza. Wakati wanamalizia hao, naomba wadai na wadaiwa, anayedai achukue nafasi hii. Wakimaliza tu wote kwenye uwanja, wewe unayemdai mwenda zake uje useme. Haipendezi wewe wakati tumemaliza shughuli ndio unadai kwamba mimi nilikuwa namdai mwenda zake, inakuwa si vizuri.
Nafikiri kwa sababu ya muda hatungependa kuchukua muda mwingine. Nafasi ni hii tu, ni ya kurudisha shukrani. Hatukuona.
Nafikiri kwa nafasi hii mimi kama mwenyekiti wa mazishi haya nitasimamia upande huo wa wanakamati. Kwa sababu ya muda, sisi tutatoa shukrani kwa sababu mmetufariji. Watu wengi wamejitoa hii hafla ya mwenda zake, pasipo kusahau kamati. Kamati imekuwa hapa kwa muda tangu marehemu alivyoaga. Tumekuwa hapa tukishughulika katika kuhakikisha hii shughuli inafaulu. Kwa hivyo wanakamati wote kwa jumla, pasipo kubagua yeyote, kwa mawazo yenu, njia zenu.